Tuweke chini ndio tuone sawa sawa. Kama umeshika mabango tuweke chini. Wewe umeshika hii tuweke chini. Wewe umeshika ile tuweke chini. Weka hii chini ndio tuonane. Nataka nionane na watu wa Nakuru vizuri. Wewe mwenye umeshika tuweke chini kidogo. Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru harambee! Hebu mpe vuvuzela, usipige vuvuzela. Nataka nikisema harambee, kwa sababu ya wale watu ambao wametupiga mawe leo, nataka unaweka kidole juu unasema one time. Nakuru harambee! Nakuru harambee! Nakuru harambee! Kasongo ende ziende! Wizi ende ziende! Uoga ende ziende! Sisi tumetembea Kenya mzima na tumeenda huko Mombasa, wamesema one time. Tumeenda huko kwa Wabaluo, wamesema one time. Tulikuwa huko Mombasa, wakasema one time. Juzi tulikuwa Narok, wamesema one time. Leo tumetoka Nairobi, wamesema one time. Hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Watu wa Rift Valley wanasema one time, one time, one time. Nakuru oye! Walisema Riggy G hatafika Nakuru, hapa ni wapi? Walisema hatafika Nakuru, hapa ni wapi? Walisema Riggy G hatafika hapa ni wapi? Amefika, hajafika? Huyo alama mwenye alikuwa anaturushia mawe, kama yeye ni mwanaume, si arudi hapa, si arudi hapa, si arudi hapa, si arudi hapa. Yeye ni mtu mwoga sana, kwa sababu alikuwa anatutokea kwa barabara. Lakini mimi nataka niwashukuru watu wa Nakuru, kwa sababu watu wa Nakuru mmesimama sawa sawa. Wale ambao hawanijui, mimi ndiye John wenu, seneta wa Nyandarua. Nakuru oye! Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Nakuru anyolewe asinyolewe? Watu wasema anyolewe, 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 anyolewe. Watu wanasema asinyolewe, asinyolewe, asinyolewe. Nakuru oye! Mimi nataka niseme maneno mawili na niseme kwa haraka sana. Kwanza, watu wa Nakuru niwashukuru sana. Siku ile juzi tulikuwa na shida, tulikuwa na kura pale Ol Kalou, naambia hivyo wake hapa kwenu wakiongozwa na mbunge wenu anaitwa ule huko Gikania, alikuwa analeta watu huko na huko kwetu Ol Kalou, na sisi tukaangalia Gikania kwa macho, tukamwangalia Gikania, tukamwangalia, tukamwangalia, tukaona ndio huyo Gikania, tukashika yeye, tukaangalia yeye. Gikania akanya sikanyo, akanya sikanyo, akanya sikanyo. Jambo ya pili, Nakuru oye! Jambo ya pili, nimeona mtu anaitwa William Ruto, tumesukuma huko kupiga kona. Leo bado nilikuwa naangalia kwa mbele akiongea yangu ne kwa hii mimi naendelea kuchukua kura kwa sababu ni kama Gachagua ameshika mahali fulani, ameshika atashika, ameshika atashika, afinye sifinye, afinye sifinye, afinye sifinye, watu wanasema afinye, afinye, afinye. Unajua William Ruto alifukuza huyu mtoto yule Rigathi Gachagua, akifikiria kumfukuza Rigathi Gachagua amemmaliza. Sasa yeye analia kwa sababu alikuwa anajifanya mjanja. Sasa yeye mwenyewe analia tu na kurusaga meno kwa sababu mambo yake imefika mwisho. Yeye alikuwa anajifanya mjanja, akitafuta Rigathi Gachagua. Sasa wewe William Ruto, kamera William Ruto mahali ndio hii hapa. Wewe William Ruto, wewe ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutamfukuza, tutamfukuza.
Nikamwangalia. Nikamwambia Kasongo. Nikamwambia Kasongo wewe, ninakuheshimu lakini. Ninakuheshimu lakini. Nakuru ninakuheshimu lakini. Sasa ni ndio ngalia huko wa yone yone ule anyamarika nina wira wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga. Na kwa sababu Kasongo hajui Kikuyu, nimwambie Kiingereza. Ndio gũkũ. See, the way your safari. It is of the heart that is what I. Kasongo na mareka zina mareke. Nakuru oye! Nakuru oye! Ana mareka zina mareke. Nikimalizia, watu yetu Nakuru, kama vile kiongozi wetu amesema, Nakuru hii tunaiweka ndani ya roho yetu, kwa sababu Nakuru hii iko watu zaidi ya milioni 1, na mkipatia kura yenu Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha niwaambie Rigathi Gachagua, wacha Rigathi Gachagua, wacha Rigathi Gachagua. Riggy G akosa akosi, Riggy G akosa akosi, apewe asipewe, apewe asipewe, ainuliwe asiinuliwe. Wacha nione kusema ainuliwe, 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 ainuliwe. Nikimalizia, jana niliona mtu anaitwa William Ruto. Ngoja mtu tarumbeta. Usipige tarumbeta sasa mambo ikichemuka. Ngoja kidogo kidogo ngoni. Relax kidogo, utapiga tarumbeta baadaye. Nikimalizia, jana niliona mtu anaitwa William Ruto. Ati anaenda huko anatusi Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto, ni kama umechanganyikiwa. Mtu wa kushindana na wewe. Hapana Uhuru Kenyatta. Wachana na Uhuru Kenyatta. Huyo ni mstaafu. Huyo ni rais wetu tunamheshimu. Ni kiongozi wetu tunamheshimu. Kama unataka mwanaume kung'ang'ana na yeye, mwanaume kung'ang'ana na yeye, anaitwa Rigathi. Anaitwa Rigathi. Ni anaitwa Rigathi. Kwa hivyo William Ruto, wewe relax. Ile dawa tunapiga wewe inaitwa intravenous. Dawa inaitwa intravenous ukidungwa, hatuwezi kutoa sindano. Hata upige nduru, hata upige kelele, hata uruke juu, mpaka dawa iishe. Adungwe asidungwe, adungwe asidungwe. Wewe William Ruto, mkiwa Murkomen mlizama, ati tukipiga kura tena nyumbani, nyumbani ni kwenu, kura ni yenu. Hiyo kura itapiga kwenu ni yao ama ni yetu? Ni yao ama ni yetu? Tutachunga ama tutachunga? Tutachunga ama tutachunga? Yamba ni watu watachunga kura, watachunga kura, watachunga kura. Sisi tutapiga kura kama watu wa Ol Kalou, kupiga kura na kuchunga, kupiga kura na kuchunga, kupiga kura, kupiga kura, kupiga kura. Na huyu msichana hapa ni sistanga anaitwa Ben, na mimi napenda yeye sana. Ukiwa mwanasiasa kama mimi uko naongelesha watu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi naona vita na Nakuru ukule, mnasemaje? Mnasemaje? Harambee! Harambee! Hapa ni home. Nakuru ni nyumbani. Na hakuna kitu anaweza do. Hata tupige na mawe hakuna kitu anaweza do. Kwanza leo Kachokora kamekuwa mbunge sasa. Watu wa Nakuru chama yenu inaitwa aje? Chama inaitwa aje? Wacha nione na DCP, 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 DCP. Watu wa Nakuru, wacha nimuulize. Yule king wa mlima ambaye atakuwa president wetu wa sita anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Wacha nione wapenda vizuri vizuri vizuri. Mimi na maneno mawili. Ya kwanza, tumefika hapa, Mungu anapiga mawe. Mimi wanaangalia naona kunipiga mawe ni kitu ngumu. Hakuna mtu atakufa asubuhi, akufa saa 6 na akufa jioni. Kufa ni mara moja. Na tunaambia hivi Kasongo, hata uwe kila mtu ubakishe mmoja tu, siku ya kurusha kura atakwambia, atakwambia. Wewe Kasongo unajifanya hapa, sisi hatuwezi sahau. Ya kwanza, masomo ya university watoto wetu Hata kama ungekuwa na uwezo, wewe ungekuwa mtu wa mjengo, wewe ungekuwa fundi, wewe ungekuwa foreman. Aende asiende? Aende asiende? Wakati Gachagua aende. Asanteni sana watu wa Nakuru. Gachagua alikuwa kule Olkalou, akakuja na mchele, watu wakakula. Akakuja na posho, watu wakakula. Akakuja na motorbike, watu wakachukua. Akakuja na boat, watu wakachukua. Wakienda kurusha kura wakamwambia. Asanteni sana.
Harambee! Aende asiende? Aya, kidogo kama Mheshimiwa Arama amepiga rigijira yao, na mimi nataka niongeleshe principal wa United Alternative Government Fred Matiang'i. Tupanga hata wewe maanake hatutakubali mtu ambaye ataguza Riggy G. Harambee! Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa East Africa, Mheshimiwa Kanini Kega.
Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nakuru hoye! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Hapa ndio Nakuru. Ile Nakuru ambayo iko Rift Valley, ambayo Kasongo alikuwa anasema hatutafika. Riggy G amefika, hajafika? Amefika, hajafika? Tunataka kuambia wewe Murkomen, mkiwa na Kasongo wako, mlipiga risasi kule Olkalou, mkatupiga mawe pale Kaptembwa, hamutazuia sisi kuikomboa nchi ya Kenya. Harambee! Harambee! Ya mwisho kabisa, ili niseme, kiongozi wetu ambaye alionekana anaweza toa Kasongo ni Riggy G mwenyewe. Tunakubaliana? Nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe hivyo.
Mbunge wetu Mama Sim.
Nakuru hoye! Nakuru mnasemaje? Watu mnasemaje? Watu wa Nakuru, gavana wenu Susan Kihika aliletwa pale Olkalou akiwa ni mweupe kama mimi. Watu wa Olkalou wakamwambia akora kura za mwana. Mliona Olkalou vile tulifanya? Sasa tuko hapa kuambia mambo ni mangapi? Kukula pesa, kupiga kura na kulinda kura. Harambee!
Mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara.
Nakuru yetu hamjambo? Nakuru harambee! Harambee! Tutashukuru Kasongo kwa kazi moja alifanya mzuri sana ya kufukuza Rigathi. Hatungekuwa na Rigathi kama hakumfukuza, hatungekuwa na Rigathi. Nakuru mko? Harambee! Mnapenda Rigathi? Kura ya Rigathi ya president, kura ya Rigathi, kura ya Rigathi ya president. Asante.
Mheshimiwa mbunge wa Embakasi Central.
Wa Nairobi tumeamua sisi wote tukasema chama ni gani? Chama ni gani? Pale Nairobi tumeongea na lugha moja na tumesema our presidential candidate ni Rigathi. Tumesema ni nani? Harambee! Harambee! Watu wa Nakuru ni wote ama sio wote? Ni wote sio wote?
Haya, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe nani? Nataka mnisikie vizuri. Kwa hii mkutano ya DCP haipigi kelele. Huyo mwenye mnataka atapata nafasi ya kuongea, lakini mnyamaze. Na wewe mwenye hii bana, hii chama si ya kupigana kelele, utapata nafasi ya kuongea. Kwa hivyo kila mtu anyamaze, sawa sawa. Mbunge wetu Senator wa Laikipia, Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee!
Kasongo, Kasongo, wangapi wanasema Sugoi, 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 aende Sugoi. Nataka niongeleshe waziri wa usalama Mheshimiwa Murkomen, na tukuambie Mheshimiwa Murkomen, unaweza kutisha watu wengi, lakini huwezi kutisha Rigathi Gachagua na wanachama wa DCP. Na kama unataka kutisha, enda tisha bibi yako nyumbani, hapana tisha wanaume kwa mtaa. Ni kweli ama sio kweli? Ya pili, kura ya 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 tutalinda, tunapiga, tunalinda, tunapiga, tunalinda, tunapiga, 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 ndio Kasongo aende Sugoi, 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 Sugoi.
Mheshimiwa Seneta wa Kirinyaga, Seneta Kamau Murango.
Nakuru Kura. Mimi nina maneno matatu peke yake. La kwanza, chama ni moja, kiongozi ni moja, ajenda ni moja ya kung'oa Kasongo, ama sio? Jana nimeona Kasongo kule akipiana, anamtusi Uhuru Kenyatta. Leo tunasema siku kujibu, sisi hatuchinji bata kwa kosa kuharisha, bata wote huharisha. Jambo la pili nataka niseme ni kwamba ameshindwa na kazi, amekuwa saratani, kwamba kila siku anatusingizia sisi. Na tumeleta Waswahili husema mbaazi ikishindwa kuzaa husingizia nyuku, ama sio? Mũndũ ũcio aratwenderia ngitĩ nyũmba, na aratwenderia ngitĩ nyũmba. Vision 2030, afinywe asifinywe, afukuzwe asifukuzwe. Ya mwisho kabisa nasema kwamba mezani tuende na kiongozi mmoja. Kiongozi ndio Riggy G, na huyo ndio kiongozi wetu. Wakirusha tunaruka, wakirusha tunaruka. Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Kimunye, Mheshimiwa Kamau Munyoro.
Nakuru oye! Harambee! Sisi tunataka kumwambia William Ruto hivi, ulidharau Rigathi Gachagua, saa hii anafanya ulie kila siku. Hii njia ya Nakuru tarehe 27 mwezi wa 8 next year utaipitia ukienda nyumbani. Na sisi sababu tumeua watoto wetu, umetuibia mali yetu, tutaambia Rigathi Gachagua akushike, akuweke jela, na hiyo pesa uko nayo nyumbani ni sisi tutakuja kuchukua. Harambee! Harambee!
Mheshimiwa mbunge wa Mukurweini, Mheshimiwa John Kaguchia.
Harambee! Harambee! Huyu Kaguchia walikujia na Subaru 13 na wakatukujia na magusu 48, lakini wewe Murkomen tunakuambia hatutishiki, hatutishiki. Tunakuona unababaika, unasema kama mtu anaonekana akisikiza Rigathi ya kwamba atafungwa. Sisi tunakuambia kabla mtu akue atoke katika kiti yake, Mungu anamfanya akuwe wazimu. Na wewe Murkomen tunakuambia wakati wenu mkiwa na Kasongo umefika mwisho, na tunasema imejiandika mene mene tekeli. Wakati wa Kasongo umefika. Harambee!
Mheshimiwa mbunge wa Gatanga, Mheshimiwa Edward Wakili Mureu.
Nakuru oye! Nakuru oye! Harambee! Harambee! Ndio umetokea siku ya leo kuona Gitungati Rigathi Gachagua. Wapi kura ya Rigathi Gachagua? Wacha niwaambie, Ruto akiona hiyo maneno anakasirika, lakini siku ya leo nataka tumuimbie wimbo ati hasira za nini we Kasongo, wataka kuniua bure Kasongo, mimi si wenu tena si yako, chukia nini kati yangu mimi na wewe, chukia nini kati yangu mimi na wewe, nasema aye, sema kasawe. Asanteni sana.
Wetu wa starehe, Mheshimiwa Amos Mwago.
Nakuru oye! Nakuru oye! Vijana fire! Vijana fire! Mimi naitwa Mheshimiwa Mwago Amos Maina, kijana wenyu hapa Nakuru, nimezaliwa hapa Rongai na ni mimi mbunge wa Nairobi katikati CBD, si ndio? Leo hii nimeona aibu sana. Sisi watu wa Nakuru tunaishi na amani, si ndio? Tunaishi kabila zote na amani, si ndio? Lakini nimeona mzee Arama akijaribu kuleta ujinga, ati anajaribu kutupiga na mawe. Hiyo ni tabia yetu kweli? Hiyo ni tabia yetu kweli? Waswahili wanasema usione mtu na mvi ukadhani ni hekima. Leo nimeamini kumbe pia wajinga wanazeeka. Nimeamini pia wajinga wanazeeka. Huyo mzee tumeishi naye hapa na amani, leo ametuonyesha madharau, si ni kweli? Si ni sisi tunampiga kura? Hiyo ndio nasema asanti. Lakini sijastuka sana kwa sababu kila siku mtu yote akishikana na Kasongo anafikiria mambo ya kumwaga damu, si ni kweli? Mtu akishikana na Kasongo anafikiria mambo ya kumwaga damu, si ni kweli? Vijana fire! Vijana fire! Watu wa Ol Kalou tuonesha, tukipiga kura ni kulinda kura, si ndio? Tukipiga kura ni kulinda kura. Mimi kiongozi wangu ni Rigathi Gachagua, na mimi nataka kuambia boss, sisi watu kama Rift Valley, hata huyo Kasongo hatumtaki mumulete Sugoi. Mkimshinda mjue mahali mtampeleka, ili mumfunge Kamiti, msituletee hiyo takataka huku kwetu, hatumtaki.